Mtazamaji wa MwanaHALISI, mimi ni Kelvin Nyorobi. Niko na Askofu Emmaus Bandekile MWAMAKULA ambaye bila shaka hata wewe unamfahamu kwa asilimia kubwa. Amekuwa akionekana sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hasa hasa katika masuala ya Mungu, lakini katika masuala pia ya kisiasa. Kwa siku hii ya leo pia tumekutana naye tena ili tuweze kuzungumza naye. Tumekuwa tukizungumza naye mara kwa mara. Bandekile MWAMAKULA, bwana mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Naona imekuwa ni salamu ambayo ndiyo ambayo inabebwa hasa kwenye kanisa lako.
Amen, kweli kabisa.
Ndiyo. Leo moja kwa moja sina mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza, lakini kwa asilimia kubwa tunazungumzia hasa kuhusiana na mambo ya kisiasa haya. Hivi karibuni wewe ni mtu ambaye umekuwa karibu sana na vyama vya siasa hasa vya upinzani kwa asilimia kubwa. Na hapa tukizungumzia Chadema, wewe Chadema ni kama nyumbani sasa, na wamekuwa wakikutumia kwenye mambo mengi sana. Wakati Lissu anarejea nyumbani, ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walialikwa na wewe mwenyewe pale Temeke ukazungumza neno. Wakati Lema anarejea juzi Arusha, ni miongoni mwa watu ambao pia ulikuwepo kwa ajili ya kumpokea Lema. Shamla shamla zilikuwa kubwa na wafuasi waliokwenda kumpokea airport walikuwa ni wengi sana. Mapokezi yake unayazungumzaje?
Mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana ya kihistoria, lakini yanaashiria kitu kikubwa sana ya kwamba ni mtu ambaye anakubalika kwa watu wa kawaida sana wengi kule Arusha. Na lakini pia ni ishara kubwa sana kwamba mji wa Arusha au mkoa wa Arusha haujagawanyika. Ni watu ambao wako makini, wanajua wanachotaka kukifanya. Kwa mapokezi yalikuwa makubwa sana na alistahili kwa mazingira yaliyotokea katika nchi hii.
Okay. Sawa sawa. Alipokelewa na watu wengi sana. Lema wakati anazungumza aliibua hoja tata. Na hoja hizo inawezekana pengine inahitaji akili kubwa ya kuweza kumwelewa, na pia pengine inawezekana ikahitajika yeye apate muda mzuri wa kuweza kufafanua ili watu waweze kumwelewa. Kumekuwa na size nyingi sana baada ya kumaliza kuzungumza siku ile. Cha kwanza alizungumza kuhusiana na bodaboda, ya kwamba bodaboda ni umasikini, licha ya kwamba waliokwenda kumpokea walikuwa ni wengi sana tofauti na alivyotarajia. Hilo unalizungumziaje kwa upande wa bodaboda?
Niseme Lema ni mtu ambaye anaongea mambo ambayo yanakuwa mbele ya kizazi chake. Ni mtu ambaye anatangulia mbele kuona mambo. Sasa watu ambao wanaona mambo kwa karibu sana hawamuelewi Lema. Kuna mambo mengi aliyaongea huko nyuma ambayo yamekuja kutokea sasa hivi, ndio watu wanakuja kuelewa kwamba Lema aliwahi kuongea haya mambo. Hatuhitaji kurudi katika haya mambo aliyoongea. Turudi katika hoja ya bodaboda. Na bahati nzuri mimi nilikuwepo uwanjani na nilisikiza hotuba yake yote, na nilikuwa sikilizi tu maneno, najaribu naangalia hata moyo wa Lema unalionaje jambo kama lile. Lema anawapenda watu wa Arusha, anaipenda nchi yake, anawapenda Watanzania. Na kwa sababu ana upendo ule wa dhati kwa nchi yake na watu wake wa Arusha, hakusita kuongea jambo gumu lakini ambalo lina faida baadaye. Alieleza ya kwamba mazingira ya bodaboda yaliyopo sasa hivi yanaleta umasikini. Sasa watawala au watu wenye fedha wangeweza kusonga mbele zaidi ya pale, kuandaa mazingira mazuri katika biashara kama hiyo. Lakini kinachotokea ni kwamba ile ni biashara ambayo wale watu haiwafaidi. Na alifafanua na anaendelea kufafanua kwamba unapokuwa dereva bodaboda, watu wanapata vilema, watu wanapata vitu vya aina nyingi, magonjwa. Bodaboda haina uhakika, ni kazi ambayo haina uhakika. Ni tofauti kwa mfano mwalimu akiugua, ana mshahara wake uko pale pale, na akistaafu, hata kama mazingira ya ualimu ni madogo, akistaafu kuna pension. Sasa bodaboda ile kazi ni ya nguvu. Akipata ajali wengi wanakata miguu, wana nini, wanarudia katika umaskini ule ule. Akifa pale hakuna kinachoendelea, akistaafu hakuna kinachoendelea. Lema anataka si tu kwa bodaboda, nchi hii ijenge mazingira mazuri kwa watu ambayo mtu anapotoka hatua moja kwenda hatua nyingine baadaye itakuwa na faida kwake. Kwa hiyo anasema kwamba hawa bodaboda wanatumiwa tu na wanasiasa, wanatumiwa tu na makundi ya watu na wafanya biashara, na wafaidia tu watu, lakini mwisho wa siku ile kazi sio kazi yenye uhakika wa maisha. Kwa hiyo bodaboda walikuwepo pale, anawajua, ameishi nao Lema, lakini lazima waambie ukweli kwamba ninyi bodaboda, hii kazi haina uhakika huko mbele ya safari. Kwa hiyo anachotaka kusema ni kwamba hebu tufanye utaratibu, tuboreshe mazingira, na si tu kwamba ya bodaboda, lakini tuwe na kazi zenye uhakika katika maisha yetu. Wengine tumetembea nje ya nchi. Kuna nchi ambazo tunasema tunazipigia mfano haziishi katika maisha ambayo hayo yaliyopo kwa sasa hivi kama Tanzania. Kwa Lema ametembea, ameona, anaona kwamba uchumi wa bodaboda sio mzuri kwa Tanzania, sio wa kuuendekeza. Tufike mahali tusonge mbele zaidi. Lakini nadhani watu sijui kwa wivu, si kwa sababu gani, wanajaribu kupotosha ile hotuba ya Lema. Na bahati mbaya sana wanaopotosha ile hotuba ya Lema, amewajibu kama alivyosema, hakuna ambaye mtoto wao ni bodaboda. Watoto wao wanawaandaa kuwa maraisi, kuwa mawaziri, tunawaona wanateuliwa kuwa wakuu wa wilaya, madasi na nini, tunaona majina yao. Hakuna hata mmoja ambaye yuko kijiweni kule katika bodaboda. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni lazima tuangalie kwamba bodaboda ndiyo inasaidia kwa namna moja, lakini in a short run, in a long run haisaidii kwa muda mrefu katika miaka inayokuja baadaye. Tukimwangalia huyu bodaboda atakapozeeka inakuwaje, na kwa familia yake inakuwaje? Tufike mahali tuseme kwamba hapana, huu uchumi hautatupeleka mahali popote, tuuboreshe. Ndio anachosema Lema.
Labda nijaribu pia kusimama upande wa wanaohoji hoja ile, lakini pia nijaribu kusaidia kuuliza maswali ambayo wengine wanayo na wamekuwa wakiuliza kwenye mitandao ya kijamii. Tuchukulie bodaboda inachukulika kama ni sehemu ambayo imepunguza uhalifu mkubwa sana mitaani. Wengine ni vijana ambao walikuwa wanakaba, wanaiba, bodaboda imekuja kuonekana kama njia mbadala ya kuweza kuondokana na uhalifu ule. Lakini pia tukija upande mwingine ni kwamba bodaboda hiyo hiyo ndio inasaidia wale ambao wanaifanya ile biashara kupeleka watoto wao shule, familia kula na hata kukidhi mahitaji ya familia zao. Sasa ikifika hatua Lema akasema bodaboda ni umasikini, haifai, hatuoni kana kwamba hawa watafikia hatua ya kushindwa kumwelewa.
Bado tunakuja tuko pale pale. Lema hajawaambia bodaboda watoke waache kufanya hiyo kazi. Anasema pamoja na kwamba mnafanya hiyo kazi, mwisho wa siku, mbele ya safari, hii kazi haina manufaa kwenu. Kwa hiyo ni kazi ambayo huko mbele ni mtego mkubwa sana mbele. Kwa hiyo anasema kwamba kauli ya Lema, hotuba ya Lema kuhusu bodaboda ni tahadhari iliyoko mbele. Unafurahi leo, ni sasa na mtu anafurahia kunywa pombe, anafurahia kunywa mapombe makali, lakini kumbe baadaye inaweza kumletea magonjwa mapafu mbele ya safari. Kwa Lema anachowaambia kwamba anatoa tahadhari kwamba hii uchumi wa bodaboda sio uchumi endelevu kwa taifa, lakini pia kwa bodaboda wenyewe mbele ya safari. Kwa hiyo tujipange, tufanyeje? Tusonge mbele. Tufike mahali sasa tuondokane na hatua hii, tuende mbele zaidi. Sasa mtu anaposema uboreshe jambo, sio adui. Anakuambia kama umependeza ndio umependeza, lakini sio kupendeza zaidi ukafanya hivi. Ili jambo ni zuri, lakini inaweza kawa zuri zaidi likafanya hivi. Lema anasema kwamba tukiboresha, tukiondokana uchumi tutakwenda vizuri mbele zaidi. Nije kwenye hoja yako ya kwamba watu wanasema kwamba bodaboda imejaribu kutatua tatizo la ajira. Nani aliliweka tatizo la ajira? By the way, ni kwamba ndio wengine tunapambana tuwe na katiba mpya. Mfumo wa utawala na uendeshaji nchi katika taifa hili ndio uliosababisha tatizo hilo la ajira. Sasa walioleta tatizo la ajira wameleta tatizo kubwa sana la ajira, alafu wanalisolve kwa njia ya bodaboda. Sasa hiyo kitu Mbele ya safari tunakwenda kuingia kwenye matatizo makubwa sana huko tunakokwenda. Kwa sababu leo unasolve hii tatizo kwa muda mfupi, lakini mbele ya safari litakuwa tatizo kubwa sana ambalo Lema ameliona mbele. Sasa watu hawaoni mbele. Kinachotakiwa ni kwamba tuweke mfumo mzuri na mfumo mzuri wa ajira katika nchi hii. Watu wasitegemee bodaboda. Mfumo huu ambao tunaukataa ndio ule uliokimbiza, yani ndio ule uliokimbiza wafanyabiashara wakakimbia na mitaji. Waliokimbia na mitaji hakukuwa na ajira. Viwanda vikafungwa, wafanyabiashara wakaondoka, mitaji ikaondoka, hakukuwa na ajira. Kwa hiyo kama kungelikuwa na mitaji ya kutosha na uwekezaji wa kutosha na sera nzuri, basi kusingekuwa na tatizo la ajira katika nchi hii. Watu singekuwa tunakimbilia bodaboda kwamba ndio suluhisho la ajira katika nchi hii. Lakini bado tuko pale pale kwamba tutafute njia iliyo nzuri ya kuweza kukwamua uchumi wa nchi yetu. Usitegemee ajira ya bodaboda ambayo leo mtu akivunjika mguu familia yake yote na yeye mwenyewe hamna kwa kuwasaidia. Wote tu mashahidi. Ni bodaboda wangapi ambao wamevunjika miguu, wamepoteza maisha, maisha yao yale wa familia iko kwenye umaskini wa kutupwa. Ndio hicho Lema anachokiongea kwamba tusitegemee uchumi huu wa bodaboda ambao ni hatari kwa nchi yetu mbele ya safari. Tutafute mazingira ya kuweka ajira na uchumi unaodumu katika nchi yetu. Tuwekeze, tufanye mambo mbili tatu, ndio hayo. Kwa hiyo kwa Lema ni tahadhari ambayo anaitoa katika nchi hii. Sasa mtu ambaye hapendi kuonywa, hapendi kupewa tahadhari, mtu akikwambia kwamba huko unakokwenda mbele kuna shimo, huko unakokwenda kuna chui, huko unakokwenda kuna simba, utaangamia, alafu kimchukia, basi wewe akili zako zitakuwa sawa.
Okay, sawa sawa. Lema kawagusa watu wa vikoba ambako nako amesema kwamba vikoba ni umaskini, lakini tukiangalia ni wamama wengi ambao pia wanadiriki ama wanashiriki kwenye mchezo huu wa upatu wa vikoba, lakini pia ndio masingle mothers wengi ambako wako huko na wanasomesha watoto wao. Kaigusa hii, unaizungumziaje?
Bahati nzuri wakati vikoba vinaanza, walianzia kwanza India. Mimi mwaka 2001, 2002 wakati nasoma chuo kikuu Uingereza, baadhi ya mama ambao walikuwa wanaenda kuanzisha vikoba kule India, ni jina tu ambalo linaitwa, lakini hizi microfinance hizi, walisomea pale chuoni, walikuwa wamemaliza masomo yao, lakini walikuwa wanakuja kusoma chuoni cross cultural living, yani kuenda kuishi katika jamii nyingine. Sasa wale wa mama si walikuwa katika mifumo ya kimataifa. Nikaongea nao mmoja akanieleza kwa undani sana kwamba tunaenda India, tunaweza kuanzisha hii. Hii litakuwa baada ya miaka 5 ijayo litakuwa jambo kubwa sana duniani. Kwa hiyo walianzia India kwa ajili ya kuwasaidia watu maskini. Lakini jinsi walivyoiweka wao ilikuwa ni inakwenda na wasaidia watu. Sasa imekuja Tanzania. Inawezekana imekuja ilikuwa na lengo nzuri. Kinachoonekana ambacho alikiongelea Lema kwamba vikoba vimewaingiza mama wengi sana kwenye madeni, na hata inawezekana pengine sheria za usimamizi wa vikoba pengine zina matatizo. Mimi nafahamu hata ndugu wa karibu sana waliwekeza hela kwenye vikoba alafu vikafilisika na mitaji yao ikapotea. Kwa hiyo anatahadharisha pia katika mfumo huu wa vikoba. Kama mfumo wa vikoba unawakwamua watu, lakini kuna matatizo pia katika huo mfumo wa vikoba. Kweli ni jambo ambalo sio la kuficha. Sisi wengine ambao tuko katika nafasi hii pengine tunapata siri nyingi sana. Kweli wana mama wengi wana shida sana madeni, na wako wengine ambao wanashiriki vikoba hata waume zao hawajui kwamba wanashiriki vikoba. Kwa wanapoingia katika tatizo hilo, wanapoingia kwenye tatizo hilo la madeni, njia ambayo anaenda kutatua ili mume wake asijue kwamba yuko kwenye vikoba 1 2 3. Deadline ya kurejesha imefika na mazingira ya kibiashara yake hajakaa vizuri, anahangaika sana kutafuta kulipa ile vikoba. Kwa hiyo vikoba katika nchi hii pengine viboreshwe, lakini ukweli ni kwamba akina mama wameingia kwenye madeni. Sasa tufanyeje kama akina mama wameingia kwenye madeni? Lema anasema tuangalie mfumo huu wa vikoba, mfumo wa uchumi wa vikoba.
Tukiendelea na hali hii tunaenda hatarini pia. Ni vile vile kwamba hii trend ikienda namna hii, yani mfumo huu ukienda namna hii, huko mbele unatupelekea mahali pabaya. Lema anatoa tahadhari tena hapo. Hajawaambia kina mama waondokane na vikoba, ila anatoa tahadhari kwamba katika hili, of course kama mtu anaweza kaondokana nayo aondokane nayo, lakini katika hii vikoba vinavyokwenda vimewaingiza kina mama wengi katika umaskini. Maana madeni ni umaskini. Yaani kama mtu atafanya survey ya kina mama wanaoshiriki vikoba na wana madeni, utaweza kuona wengine wanachokifanya na kuhamisha deni kutoka hapa kupeleka sehemu nyingine, kutoka hapa kutoka sehemu nyingine, lakini hajatoka kwenye deni. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho ni uhalisia zaidi.
Okay, tuichukue hii tuingize kisiasa sasa. Inamuweka kwenye position gani Lema?
Lema kama mlivyoona matokeo yake, mapokeo yake kule Arusha, yeye anakubalika katika mkoa wake na katika jimbo lake, na anaongea siasa za kitaifa, anakubalika katika nchi hii. Sasa inamweka katika nini? Ameongelea kitu kinachogusa watu, hajawa mnafiki. Ameongea mambo ambayo watu wanaogopa kuyaongea, lakini ndio ukweli wenyewe. Na mwanasiasa aliye makini haogopi kuongea mambo magumu ili apoteze kura. Anaongea mambo magumu yenye ukweli, na hao watu baadaye watakuja kusema kwamba huyu mtu kweli alikuwa makini, alikuwa sahihi. Nitoe mfano, kuna mambo ambayo aliongea Lema kadha wa kadha akiwa bungeni, anawaonya Spika Ndugai kwamba hili jambo linakwenda 1 2 3, yakaja kutokea. Sasa watu wanaanza kusema kwamba Lema kweli alisema ukweli. Na haya ambayo anaonya Lema, tusipo kama taifa kuiangalia matatizo ya vikoba na matatizo ya bodaboda, tusipoangalia kama taifa, ipo siku tutakuja kusema Lema alisema haya mambo. Sasa sisi ni waungwana. Mtu anapotoa mambo, anapotoa hoja, hebu tujitafakari, hebu tuziangalie, tuzichunguze. Sio tukejeli tu kwa sababu ametoa mtu ambaye amevaa vazi jeusi na mimi napenda vazi jekundu.
Okay, tukiingia katika kihuduma hasa kwenye utumishi, Lema tunaweza tukamuita kuwa ni nabii wa Bwana.
Ndiyo, kwa sababu katika Biblia bahati mbaya sana watu hawajajua Genesis au mwanzo wa maandiko matakatifu, kwa sababu watu wengi ambao tunawaita ni manabii katika Biblia, kipindi hiki tungewaita wanasiasa. Mfalme Daudi kwa mfano, Mfalme Daudi dini zote mbili zimembrandi kama nabii. Lakini Mfalme Daudi he was a mere politician, alikuwa mwanasiasa. Tena si tu mwanasiasa kama hawa akina Lissu, akina Mbowe, akina Samia. Yeye ni mwanasiasa kama akina Museveni. He was a guerrilla fighter. Alikuwa yule aliingia msituni Daudi. Hata Zaburi ya 23 anayoimba ile, alikuwa amezungukwa na jeshi la Sauli. Amepona Daudi pale kikomando, ndo akaandika ile Zaburi ya 23. So Daudi alikuwa mwanasiasa. Amosi alikuwa mwanaharakati. Kwa sasa walivyoandikwa pale ndipo wanaingia mle kama manabii. Manabii wengine walikuwa na siasa, wengine wana harakati, wengine wana theolojia, wengine walikuwa watawala kama Mfalme Solomoni. Mfalme Solomoni hakuwa politician, hakuwa mwanasiasa, hakuwa mwanaharakati, hakuwa nabii wa neno, alikuwa mtawala, alikuwa administrator, alikuwa mwanadiplomasia. He was a really diplomatic. Anaoa wake kutoka taifa hili kwa kidiplomasia, anaingia mikataba na Lebanon kule kujenga majengo kule na nini. He was a pure diplomatic. Yule bwana alikuwa mwanadiplomasia, alikuwa mtawala. Kwa hiyo katika mazingira haya, kwa sifa ya unabii kibibilia ana sifa hiyo.
Okay. Sawa. Na inawezekana kabisa hata kuanzisha kanisa na ninyi mkampa sapoti.
Sasa watu wanashindwa kuelewa kuwa nabii sio lazima uanzishe kanisa. Na manabii hata wa kwenye Biblia wako wale ambao walitumika katika hekalu, lakini wako ambao hawakuwa sehemu ya hekalu hata kidogo. Kwa mfano Yona alikuwa ikulu. Yaani alikuwa ikulu. Yona ni type ya kina Mtikila. Yeye alikuwa na dini na ikulu tu, alikuwa ikulu. Wengine pia Amos hakuwa hata kwenye hekalu. Ni mtu tu alikuwa analima, mfugaji huko, mkulima, anafanya mambo yake. Musa Musa wanamjua wote. Musa hakuwa hekaluni. Sana sana Musa akaanzisha institution, wakaja akina Haruni. Haruni ndio walikuwa hekaluni, lakini Musa alikuwa mtawala, alikuwa ikulu. Aliorganize jeshi na yeye. Kwa hiyo kuwa nabii sio kwamba lazima aanzishe kanisa. Na wengi wanaojiita manabii, they are not prophets in the sense. Yani anajiita tu, lakini pengine ni justification, ni kuhalalisha awe na kikundi cha watu. Kwa unabii sio lazima uwe na kikundi cha watu cha kusalisha. Waweza kusalisha watu wengine, alafu wewe unatoa neno. Na nabii hayupo kwa ajili ya kanisa, nabii yuko kwa ajili ya jamii. Kwa mfano Amos. Amos yeye alitokea Israeli ya kaskazini, Samaria. Israeli iligawanyika. Ni kama hivi tunasema Tanzania, sawa? Au tuseme Sudani Kusini. Sudani Kusini na Sudani ile nyingine zilipogawanyika, au Tanzania Zanzibar. Sasa Israeli yeye alikuwa Israeli. Lakini ilikuwepo nchi nyingine ya Kiyahudi ilikuwa inaitwa Yuda, ambao makao mji wake mkuu ulikuwa Yerusalemu. Kwa hiyo yeye Amos alikuwa anatoa unabii wake. Kutoa unabii maana yake kusema, anakemea. Kwa unabii ni kukemea. Alikuwa anakemea nchi yake ya Israeli, anakemea nchi ya ndugu zake ya Yuda, anakemea nchi ya majirani zake zile zingine tano, kulikuwepo na Gaza, kulikuwepo na Lebanon, zilikuwepo tu nyingi tu nchi pale, ilikuwepo na Tiro. Anazikemea nchi ambazo hata sio za kwao. Ni kama mimi hapa nikemee Kenya, nikemee Uganda, nikemee Sudani Kusini, nikemee Malawi, nikemee na Msumbiji na nchi zote hizo. Kwa nabii sio kwamba ni hawa ambao anaingia anaanzisha kikundi cha watu anasema mimi nabii, si ni mtume. Nabii kibibilia ni yule mtu ambaye anaongea ujumbe wa Mungu, maonyo ya Mungu kwa watu wote, haijalishi wanasali au hawaswali. Kwa unabii ni ule ambao kama unaiongea nchi ya Tanzania, unaiongelea nchi ya Kenya, mle ndani kuna Waislamu, kuna Wahindu, kuna Wakristo, kuna wapagani, lakini wewe unaupeleka unabii kwa jamii nzima. Unabii unapeleka sauti ya Mungu, unapeleka maonyo ya Mungu, unapeleka makaripio na tahadhari kwa watu wote, haijalishi wana dini au hawana dini. Huu ndio unabii kibibilia.
Sawa sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.